Kwani mama, kosa letu si nini mpaka umetuanika juani?
Alafu wewe mtoto wa kike wewe, ukome kuniita mimi mama yako. Mimi sina mtoto kama wewe. Mimi nawezaje kuzaa watoto wenye sura mbaya kama ngedere namna hiyo? Hebu angalia chombo hiki hapa. Huyu ndio mtoto wangu mimi. Si unaona? Yaani japo kafanana na babake rangi, lakini ni amenibeba mimi kila kitu. Kwa hiyo usithubutu hata siku moja kuniita mimi mama. Hilo la kwanza. Swala la pili. Kumbe mimi nilivyotoka jana, nilivyoenda kwenye mishemishe zangu humu ndani mlifanya uwanja huu wa kupigana, si ndio? Mliweka ulingo humu ndani kwangu, si ndio manake? Wewe siku hizi umekuwa bondia. Ndani kwangu kumekuwa ulingo eh? Nikitoka tu mimi na nyinyi panya wawili mnatawala, si ndio? Haya, kilichowafanya nyinyi mumchangie mtoto wangu na kumpiga kitu gani? Nikizungumza mimi naomba na nyinyi muongee. Mimi siongei na miti hapa. Nyinyi sio miti au hamna midomo? Si mna midomo nyinyi mnaongea? Humu ndani kwangu mmefanya ulingo, si ndio? Haya, mnajua sababu iliyofanya mimi nikawanika juani kama nguo? Hamjui eh? Hamjui, si ndio maana yake? Na wewe pia hujui. Ananitikia.
Hauna mdomo, si uongee.
Ongea kama mtoto wa kiume. Kwa nini mlimchangia au na kumpiga? Eh? Wewe sasa, wewe malaya wa kike wewe, usiyejijua, usiye na haya, hasnul majnuni. Wewe unajua uchungu wa kumzaa mtoto? Wewe unajua leba mimi niliendaje? Eh? Unajua mimi niliteseka kiasi gani kumleta huyu malkia wangu mrembo wangu katika hii dunia? Eti leo hii unatoka huko ulikotoka unakuja unampiga mtoto wangu mimi. Wakati huo mimi hata siku moja sijawahi kunyanyua hata huu mkono wangu nikampiga hata kofi kwenye shavu lake. We kama ni nani unakuja unampiga mtoto wangu? Eh?
Sasa mdogo wangu, unaona mumeo ambao ameondoka hapa kaacha milango wazi na hatujui kwamba ameelekea wapi. Hivi kweli ni mtu anayekupenda wewe? Isitoshe hata majirani pia wamemuona jana ameondoka. Kwa hali hii, mdogo wangu, utaishi maisha gani haya?
Hamna kaka, wala hajaenda mbali. Mimi naamini atarudi tu.
Hivi inaonekana mumeo unampenda sana kwa mateso yote haya anayokupa, lakini bado tu yani unaongea eti hajaenda mbali, hajaenda mbali. Amekupa kitu gani? Amekuloga? Yaani nakwambia huyu hakutaki mumeo, na angekuwa anakupenda kweli angejua kwamba wewe sasa hivi uko wapi, unaendelea vipi, kwa sababu tukio kashalifanya yeye. Inakuwaje anaondoka nyumbani bila kutambua mke wake yuko wapi?
Ni sawa kaka unayosema, lakini hizi ndio changamoto za ndoa.
Nakuuliza wewe na mdogo wako mlimchangia huyu, nyinyi mlijifanya kina Mandonga. Mlimpiga huyu kama nani? Nakuuliza, ilhali mimi mama yake sijawahi kumpiga hata siku moja. Hivi wewe unatafuta kitu gani lakini nyinyi nguchiro wawili? Malaya wa kike usiyejielewa. Eh? Yaani mamako si alizaa kitu gani katika hii dunia? Na hisi kama amezaa afu amekuja kuniachia mimi vituko tu. Maana mnanipa kazi, mnanipa heka heka mpaka mnanipa pressure, yaani najisikia vibaya. Kwa nini lakini? Nikiongea mimi naomba mniangalie usoni. Mimi siongei na vimti, naongea na binadamu, tena naongea na vinyani viwili. Waangalie walivyokuwa weusi. Japokuwa mwanangu mweusi lakini kafanana na babake, afu mwanangu cute, tofauti na nyinyi. Weusi wenu nyinyi umepauka.
Mama, hao naona wanatuchelewesha. Ah, mayatima wasiokuwa na baba wala mama wanaozagazagaa mitaani.
Hebu kwanza kawarudishie.
Na naanza na wewe hapa. Wewe njoo hapa. Na naanza na wewe hapa. Wewe unifanya nini? Eh? Mama kepo mnanifanya wajinga nyie, ndio mnanipiga piga nyie. Wewe niangalie mimi, eh?
Warudishie mpaka akili ziwakae sawa.
Wewe. Wewe niangalie hapo tu, unachokuja kunakuza nini? Na alafu wewe nakuja kwako. Sasa wewe mama yangu asipowepo ndio nyie mnajifanya mndani, mimi ndio mnaanza kunipiga piga.
Mama, naomba nisamehe mdogo wangu.
Mmesikia wewe?
Nisamehe mdogo wangu, adhabu yake yote nibebe mimi, nakuomba mama yangu.
We, usinisogelee. Usinisogelee kabisa. Amwache mdogo wako kivipi wakati mnamchangia yule mlifikiri huyu ili gogo? Mlifikiri ili gogo? Na wewe.
Dada. Dada. Dada.
Ndoa ni uvumilivu kakaangu, inabidi kuvumilia.
Hivi mdogo wangu, ina maana unasubiri mpaka ufe humu ndani, mpaka aje akutoe roho yako ndio ufurahi eh? Sawa, hamna shida. Kama wewe mwenyewe umeamua ukae nyumbani hapa usubiri kifo, shauri yako.
Hamna kaka.
Eh. Mama. Halo mama. Shikamoo. Mama, mama una nini? Kuna shida gani mamangu? Mama. Mama.
Anasemaje?
Anakwambia umekufa. Mumeo tayari kashapeleka taarifa kuwa wewe ameshakuua. Hapa haina kukaa. Hapa tusikae, tuondoke tu nyumbani, tumwahi mama. Tukajua hali ya mama ili.
Basi sawa twende.
Fanya haraka mama kasha yaani mimi sielewi.
Dada. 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 Dada amka dada. We dada. Dadangu. Dada, ukiondoka mimi nitabaki na nani? Dada amka dada. Dada amka. Dada amka dada. Dada amka. Mama. Mama. Dada amka. Dada. Dada. Dada amka. Dada amka.
Siku nyingine mkome kuniingilia katika nyumba yangu kwa kupiga mtoto wangu.
Dada. Dada amka.
Unajua niliongea na yule dokta, amesema inahitajika 500,000 ili tumalize ile issue.
Sawa, usiwaze. Sawa. Kwa sababu kuna mchongo nimepiga hapo katikati, kwa 500,000 sio pesa nyingi kufanya hiyo kosa amani, sawa.
Lakini bibi, hauogopi? Au nihurumie hata kidogo?
Sasa wasiwasi wako ni nini? Yaani wewe unachokiwaza wewe sana ni nini?
Kuna watu wanafanya wanakufa.
Come on. Mtu anafanya na anaishi. Sikiza, wacha kufanya. Nitumie namba ya huyo daktari. Mimi nitamtumia hiyo pesa. 500,000 sio pesa nyingi upande wangu. Nitamtumia hiyo pesa. Alafu mimi nitamalizana naye, wewe utaenda kupata huduma.
Ila mimi naogopa kufa.
Acha bwana.
Kwani huyu ni nani? Bibi,
Subiri kidogo.
Kumbe mimi nakaa zangu nyumbani. Sikujua kama ipo siku wewe mwanaume unaweza ukanipa jambo kama hili. Yaani nimekukosea. Nimekukosea nini mimi? Nini unanilipa? Unanilipa nini lakini?
Bibi, huyu ni nani?
Unamuuliza unani kama nani? Panya wa kike wewe.
No, msifikie huko bwana. Kuna majirani bwana, sina kwaje hivyo.
Na wewe nyamaza. Wakati unafanya ujinga wako, hukuwa unajua kama kuna majirani sio? Au ulikuwa unataka nishangilie, nifurahie huu
Mimi napigwa huko hapo naangalia.
Tena toka!
Sikia, sikia.
Kunguni wewe.
Pole, usiwaze, sikia, fanya hivi. Wewe nenda kutana na yule daktari, sawa? Nitumie namba zake, mimi tutajua tunafanya. Sawa? Ya, mimi nitamaliza nalo hilo swali, sawa? Pole pole, swali, swali. Usifanye hivyo bwana, kwa unafanya hivyo? Sikia.
Sikuwahi kujua mimi.
Mama, amka. Uone dada kula mateseka, dada kasipia kapo. Amka. Amka kwa msaada dadangu, sina msaada wowote. Amka. Amka kwa msaada dadangu, sina msaada mimi. Mama, amka. Amka. Mama, amka kwa msaada dadangu. Amka kwa msaada dadangu mama. Amka kwa msaada dadangu. Mama, kusikii kweli. Mbona unateseka nyumbani? Sasa hivi hatujala. Amka. Mama, amka. Amka mama. Amka. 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 Amka mama. Nateseka mpaka sasa hivi hatujala. Kamse dadangu. Kamse dadangu mama. Mama, sikiza mara moja mama. Mama, amka. Amka mama. Mama, amka tu mara moja.
Tena nyamaza. Nyamaza wewe Firauni wewe. Kukuhudumia kote, kukuthamini na kukupa kila nilichoona wewe kinakufa. Nilikupa, lakini ukuja kunifanyia hivi. Unanichanganya na hivi kunguru hivi kunguni kama wewe unataka unanifananisha na mimi. Nini unataka? Unataka nini wewe? Eh? Hebu angalia, nilishindwa kumhudumia hata mtoto wangu mwenyewe nilomtoa tumboni miezi 9. Sikumjali wala kumthamini mtoto wangu, ila vitu nilikuletea wewe. Lakini unanilipa huu ujinga. Unanilipa huu ujinga, nakuuliza. Nakuuliza wewe. Unanilipa nini?
Kula yetu imekuwa ya shida, kuvaa kwetu kumekuwa kwa shida, elimu yetu imekuwa ya shida. Ah, e Mola tuongoze, e Mola, e Mola tuongoze.
Tupa mama, leo tuyapati.